Stephen Lawrence Ramadhani alizaliwa tarehe 28 mwezi Disemba 1945 katika familia ya Mzee Matthew Douglas Ramadhani na mkewe Mama Bridget Anna Constance Masudi, wakazi wa Kisima Majongoo, kisiwani Zanzibar. Marehemu alianza shule ya msingi kwa Mpwapwa mwaka 1952 ambapo alihitimu mwaka 1959. Marehemu alichaguliwa kuingia elimu ya sekondari katika shule ya Tabora Boys kuanzia mwaka 1960 na kumaliza kidato cha sita mwaka 1965. Baada ya kuhitimu masomo yake ya sekondari, marehemu alijiunga na Chuo Kikuu cha Afrika Mashariki wakati huo, ambacho kwa sasa ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambako alitunukiwa shahada ya sheria mwaka 1970. Baada ya hapo, marehemu aliendelea katika chuo hicho na kutunukiwa shahada ya pili ya uzamili kwa maana masters katika fani ya sheria mwaka 1978. Marehemu alijiunga na chuo Kikuu cha London nchini Uingereza, ambapo mwaka 2004 alitunukiwa shahada ya uchungaji, yani Bachelor of Divinity. Waombolezaji, kama tulivyokuwa tunaambiwa na wachungaji na shehe, marehemu alikuwa na kipaji, kwani pamoja na kusoma fani ya sheria mwaka 1970 mpaka 71 alipata mafunzo yake ya awali ya uofisa wa jeshi katika chuo kikiitwa wakati huo Tanzania Military Academy, ambacho nadhani kiko Monduli. Na baada ya hapo marehemu aliajiriwa na kufanya kazi katika maeneo mbalimbali. Marehemu Jaji Mkuu Mstaafu Augustino Ramadhani aliajiriwa kwa mara ya kwanza mwaka 1969 na kushika nyadhifa mbalimbali. Baada ya kumaliza mafunzo ya kijeshi, aliajiriwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania kuanzia Machi 1970 hadi Januari 1977 na alifanya kazi kama mwanasheria wa jeshi. Mwezi Februari hadi mwezi Oktoba 1978 aliteuliwa na Rais wa Zanzibar kuwa naibu mwanasheria mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mwezi Machi mwaka 1979 marehemu alirudishwa tena jeshini ambako alishiriki katika vita vya Kagera ambavyo hatimaye vilimng'oa Nduli Idi Amin Dada wa Uganda. Mwezi Januari mwaka 1980 marehemu akiwa na cheo cha luteni kanali aliteuliwa na Rais wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar na kupandishwa cheo kuwa Jaji Mkuu wa Zanzibar, ambapo alitumikia wadhifa huo hadi mwaka 1989. Tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 1989 marehemu aliteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa jaji wa Mahakama ya Rufaa ya Tanzania. Mwaka 1993 marehemu aliteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa makamu mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, na alihudumu katika wadhifa huo hadi mwaka 2003. Mwezi Disemba 2001 aliteuliwa kuwa jaji wa Mahakama ya Afrika Mashariki, kazi aliyohudumu hadi Novemba 2007. Mwaka 2002 pia marehemu aliteuliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar, kazi aliyoifanya hadi 2007. Mwaka huo huo Aliteuliwa kuwa Jaji Mkuu wa Tanzania na aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, na akahudumu kwenye cheo hicho hadi tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 2010. Mwaka huo huo aliteuliwa kuwa jaji wa Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu. Akiwa jaji katika mahakama hiyo tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2014, marehemu alichaguliwa kuwa rais wa mahakama hiyo ya Afrika Mashariki ya Afrika ya Haki za Binadamu, na alihudumu katika cheo hicho hadi alipomaliza kipindi chake tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2016. Mwaka 2012 mwezi Aprili, marehemu aliteuliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Tume ya Kurekebisha Katiba na aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Kikwete. Lakini mwaka 2006 pia alikuwa mwenyekiti wa Baraza Kuu la Jukwaa la Tume ya Uchaguzi kwa nchi za Jumuiya ya Uchumi ya SADC kwa muda wa mwaka mmoja. Marehemu pia alikuwa ni kansela wa chuo kikuu, ni chancellor wa chuo kikuu cha Iringa tangu mwaka 2013 hadi mauti yanamkuta. Katika michezo, marehemu alikuwa ni mwenyekiti wa kwanza wa chama cha mpira wa basket, yani Basketball Association of Tanzania kwa miaka 10, ambapo aliwakilisha nchi katika mashindano kwenye nchi mbalimbali kama Seychelles, Egypt, Cameroon na Somalia. Pia marehemu alikuwa ni mlezi wa chama hicho kuanzia 2005 baada ya rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Kikwete kumwomba ampokee kijiti. Marehemu alishiriki pia katika utumishi wa Mungu na hatimaye alitawazwa kuwa padri katika kanisa la Anglikana Dayosisi ya Zanzibar Disemba 28, 2013 baada ya kuwa amekuwa shemasi kwa miezi 6 katika kanisa hilo. Maisha ya familia. Marehemu Jaji Mstaafu Augustino Stephen Lawrence Ramadhani alifunga ndoa na Bi Sada Mbaruk tarehe 1 Novemba mwaka 1975 na kujaliwa kupata watoto 4, hivyo ameacha mjane, watoto 4 na wajukuu 5. Maradhi hadi kufika kifo chake. Marehemu Jaji Mstaafu Augustino Ramadhani alianza kusumbuliwa na maradhi tangu mwaka 2010 na kupata matibabu sehemu mbalimbali ikiwemo hospitali ya Taifa ya Muhimbili na Afrika Kusini. Baadaye alikwenda hospitali ya Apollo huko India na pia akapata matibabu katika hospitali ya HCG Cancer Hospital huko Bangalore, zote za India. Kisha alirejea nchini na kuendelea matibabu katika hospitali za Aga Khan za Dar es Salaam na Nairobi. Hali ya marehemu ilibadilika ghafla tarehe 27 Aprili 2020 na kulazimika kulazwa tena katika hospitali ya Aga Khan Dar es Salaam. Marehemu Jaji Mstaafu Augustino Stephen Lawrence Ramadhani alifikwa na mauti kesho yake, yani tarehe 28 saa 1 asubuhi baada ya kupata mshtuko wa moyo, yani heart attack. Mahakama ya Tanzania inapenda kutoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao walimsaidia marehemu katika kipindi cha ugonjwa, wakiwemo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye alionyesha upendo mkubwa na msaada wa hali na mali aliotoa katika kipindi akiwa mgonjwa. Tunashukuru pia madaktari na wauguzi wa hospitali ya Muhimbili, Aga Khan, Afrika Kusini, Apollo ambao walifanya kila lililowezekana kuokoa maisha yake. Tunapenda kutoa shukrani zetu za pekee pia kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Spika wa Bunge, marais wastaafu wa Jamhuri ya Muungano wa awamu ya pili, ya tatu na nne, mawaziri wakuu wastaafu, viongozi wa ngazi mbalimbali za serikali, mwenyekiti wa chama cha majaji wastaafu, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Na taasisi zote za ndani na za kimataifa ambazo marehemu alipata heshima ya kuzitumikia wakati wa uhai wake. Asanteni sana kwa kufika na kutufariji katika shughuli hii muhimu ya kumwaga mpendwa wetu Jaji Mkuu Mstaafu Augustino Lawrence Ramadhani. Tunazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha yake ya miaka 75 aliyompatia hapa duniani, na kamwe hatasahau uongozi wake wenye uadilifu na utumishi uliotukuka, na hakika ameacha historia na alama isiyofutika katika mhimili huu wa dola wenye jukumu kubwa la kutoa haki. Mwisho, tunamwomba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ailaze roho yake mahali pema peponi. Amina.